Katika ufalme wa mbinguni.
Yes.
Kama umekubali wokovu wa Yesu Kristo na pia unavalia mavazi mabaya, mavazi ya aibu, hata kuketi chini ni aibu. Wewe ambaye unavalia mavazi mabaya, wewe ukiwa mwanaume ambaye unavalia rastas
Oh yes. Na kutoboa masikio.
na kutoboa masikio, haya mambo yote ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Oh yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haya si yale tulifunzwa wakati tuliokolewa, wakati tulikubali wokovu wa Yesu Kristo, tulifunzwa kumcha Mwenyezi Mungu, tulifunzwa kuacha yote ya ulimwengu huu, tulifunzwa kuishi maisha ya utakatifu.
Oh yes. Oh yes.
Na sasa nataka kuuliza wanaume, wewe ambaye unavalia rastas, huo ni utakatifu? Ni swali na kuuliza. Wakati unavalia mavazi ya aibu, haya ndio ulifunzwa wakati uliokoka.
Mhm.
Yesu Kristo akatolewa, akasulubiwa msalabani ili wewe na mimi tuishi maisha ya utakatifu. Akasulubiwa ili wewe na mimi tusije tukapotea katika dhambi, tusije tukapotea na kuwekwa kuzimu, tusije tukapotea na kuangamia kwa kuwekwa katika ziwa la moto.
Oh yes. Yes.
Alitolewa ili tuweze kuhesabika watoto wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tusije tukasahau sababu vile Mungu alipenda ulimwengu huu akamtoa mtoto wake wa kipekee na ndiye Yesu Kristo. Hata kama alikuwa amempenda sana, Biblia inasema he was his begotten son,
Yes.
mtoto ambaye alikuwa amependa sana, mtoto wa kipekee Yesu Kristo akatolewa sababu yako, akatolewa sababu yangu, ili niishi maisha ya utakatifu, niache mambo ya ulimwengu huu, niishi maisha ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo akatolewa sababu yako. Paulo akakumbusha Efeso, wakati hawakuwa na ugano na Yesu Kristo, walikuwa watu wabaya, walikuwa watu wa kulaaniwa, walikuwa watu hawako na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Lakini sasa wewe na mimi na watu wale wengine ambao ni Wakristo tumezaliwa upya, tumekuwa viumbe vipya katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu, tuishi maisha ya utakatifu, sababu haya ndio Mungu alikusudia wakati alimtoa mtoto wake wa kipekee. Alikusudia tuishi maisha ya utakatifu ili hatimaye kama vile Yesu Kristo alifufuka baada ya siku 3, nasi tuweze kuishi maisha mapya tukiungana na yeye.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata kama tutakufa, tujue ya kwamba nafasi yetu katika ufalme wa mbinguni bado ipo.
Amen.
Hata kama tutakufa, nafasi yetu ipo pale katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen.
Lakini haya ni tukiishi maisha ya utakatifu. Na ninarudia tena, Yesu akatolewa na Mwenyezi Mungu tuishi maisha ya utakatifu, akatuunganisha na Baba yetu aliye mbinguni.
Yes. Oh yes.
Ile laana ilikuwa pale mwanzo ikaondolewa.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sasa tuko warithi, tuko warithi wa ufalme wa mbinguni.
Yes.
Nikimalizia tujue ya kwamba Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu. Na ninarudia tena, ile ahadi Mungu alitupatia wakati tuliokoka, ile ahadi Mungu alitupatia wakati tuliokoka idumu milele na milele.
Yes. Yes.
Tusije tukapoteza nafasi yetu, tusije tukapoteza nafasi yetu katika ufalme wa mbinguni.
Yes.
Mungu sababu ya vile aliupenda ulimwengu huu akamtoa mtoto wake wa kipekee, ili yeyote ambaye anamwamini asije akapotea, bali apate uzima wa milele. Kama wewe umeokoka, kama wewe umebatizwa, ujue ya kwamba wewe nafasi yako ipo katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi ambao tumebatizwa, sisi ambao tumeokoka, tumekubali wokovu wa Yesu Kristo, tuache dhambi, tuache mambo ya ulimwengu huu,
Amen.
Oh yes.
tuishi maisha ya utakatifu,
Yes.
Amen.
naye Baba yetu aliye mbinguni ataendelea kutubariki.
Amen.
Nafasi yetu katika ufalme wa mbinguni itadumu milele na milele.
Yes.
Na sasa tutakuwa tunangojea kwa hamu kubwa kuja kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili akuja tunyakue atupeleke kwa Baba yetu mahali tutaishi milele na milele.
Yes. Amen.
Ndugu zangu, dada zangu, Mungu anampenda sana. Mungu aendelee kumbariki, lakini tujue ya kwamba wakati tuliokoka, wakati tuliitwa na Mwenyezi Mungu, wakati tulizaliwa tena katika ufalme wa mbinguni, tulifunzwa kuishi maisha ya utakatifu ili tuweze kuacha mambo ya ulimwengu huu, tuishi maisha ya utakatifu. Mungu ambariki na mtende mema. Wacha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba jioni ya leo uweze kutusamehe dhambi zetu, yale yote ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako, uweze kutusamehe na utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes.
Pia tunaomba utufungue masikio yetu, utufungue macho yetu, ili tuweze kusikia na kuona yale ambayo nataka tuone na kusikia, ili tuweze kufanya yale ambayo ni mambo ya utakatifu, na tuache mambo yote ambayo ni ya ulimwengu huu, ili tuweze kukupendeza na kuishi maisha ambayo yanakufurahisha.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Mfalme. Yes.
Ni asante sababu ya neno lako, uinuliwe na utukuzwe.
Yes. Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Yes. Amen.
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 Amen. Amen.